Kuambatana na pendekezo hili kutoka kanisa hilo Katoliki la Embu. Kwingine, kwa familia moja kutoka kaunti ya Elgeyo Marakwet sasa inaitaka mamlaka ya kutathmini utendakazi wa polisi IPOA kuchunguza kisa kimoja ambapo polisi walivamia bweni la wanafunzi wa kidato cha nne la shule ya upili ya wavulana ya Chebara kwa madai kwamba wanafunzi hao waliingia katika shule ya upili ya wasichana ya Chebara kinyume cha sheria. Polisi waliwarushia vitoza machozi wanafunzi hao, jambo lililosababisha mwanafunzi mmoja kuruka kutoka ghorofa ya kwanza na kupata majeraha. Elvis Kosgei na maelezo zaidi.
Inadaiwa kwamba Victor Kiprotich ambaye ni mtahiniwa katika shule ya wavulana ya Chebara alianguka kutoka ghorofa ya kwanza ya bweni lao wakati wa usiku baada ya polisi kuingia shuleni mwao na kurusha vitoa machozi hewani kufuatia madai ya wao kuvamia shule jirani ya wasichana.
Sasa kijana amevunjika miguu yote miwili, alikuwa katikati ya mtihani yake. Sasa ametendewa ile ametendewa na askari na ni wanafunzi. Ndio mimi nauliza serikali, kweli mwanafunzi mwenye ako na kalamu na kitabu ako na silaha, alafu ukaenda kutwanga tear gas?
Inaarifiwa kwamba mkuu wa shule ya wasichana ya Chebara aliwapigia simu maafisa wa polisi akiwataka kwenda kuchunguza madai ya kuwepo kwa wanafunzi wa kiume ndani ya mabweni ya wasichana.
Ilikuwa tomu yake, sikupata yeye ya bara. So mwenye alifanyia hiyo kitendo, nasema tu nawachia Mungu. Sasa nitafanya nini?
Kwa mujibu wa Daktari Wycliffe Odera ni kwamba Victor amevunjika mifupa ya miguu yake, hali itakayomlazimu kuwekewa vyuma miguuni kwenye magoti baada ya kumaliza kufanya mtihani wa KCSE.
The limb was quite swollen, and in such instances we don't rush to theater. What we do is stabilize the patient.
Tukio ambalo polisi bado wanalichunguza.
Ameumia hivyo. Kuna mwingine alikonga mkono, the thumb ikaingia ndani. And there are several injuries. In fact, I have a list of around 42 students who sustained several injuries.
Yes.
Elvis, kusema ukweli kabisa kabisa ile yako. Polisi wanaweza enda kupiga kutupa tear gas tu. In the first place. Kwa sababu ile kitu iko, polisi ni kuitwa waliitwa, si kweli?
Yes.
Na waliitwa ile shule, waliitwa Chebora, inaitwa Chebara Girls. Hiyo vijana walikuwa wamekata fence.
Juhudi zetu za kumtafuta mkuu wa shule ya wasichana ya Chebara ili kupata ufafanuzi zaidi kufuatiwa kuhusishwa kwake pakubwa na tukio hilo hazikufaulu wakati wa kuandaa taarifa hii. Elvis Kosgei, KTN News, kaunti ya Uasin Gishu.
Kosgei atazidi kuifuatilia taarifa hiyo na kukuletea mingi zaidi. Tuingie sasa katika sehemu yetu ya Shujaa wa Wiki. Leo tuna mashujaa wawili ambao tunawatambua. Niwatambulishe tena kwenu. Tuko naye Victoria Anyango kutoka Asumbi Girls. Shukrani sana kwa kuwa nasi.
Asante.
Umewahi fika kwenye runinga tena? Ni mara ya kwanza, ndiposa wewe ni shujaa, sio?
La. Naam.
Na tuko naye Mildred Anyango ambaye anatoka shule ya St Mary's Lwak Girls. Shukrani sana. Wewe pia ni mara yako ya kwanza. Wewe pia ni shujaa, si ndio? Tunawafurahia, mnafurahia kuwa kwenye TV, sio?
Ndio.
Na kuzungumzia mambo mazuri ambayo mnayafanya katika jamii. Kwanza kabisa tueleze kwa ufupi, wewe ni nani, unasoma wapi na unajihusisha na mambo gani katika jamii?
Kwa majina mi naitwa Victoria Anyango, nasomea kidato cha kwanza shule ya upili ya wasichana Asumbi Girls School Mabei. Mimi ni mwanafunzi ambaye napendelea sana kuwaeleza wenzangu umuhimu wa kusoma kwa kuwa kuna wale ambao wanga wanapoteza tumaini, wanadhania kuwa mtihani, samahani, si mtihani, masomo ni ngumu kwa sababu ya matatizo yanayokumba nyumbani au shuleni. Hata hivyo mimi naamini sana kuwa masomo yana manufaa mengi kwa maisha ya binadamu. So, kwa hivyo nikiwa nyumbani pale huwa tunatembea, tukiwaeleza marafiki zetu, tunawapa motisha ya kusoma.
Na nikija kwako Mildred, sawia na lile ambalo amelisema, ni nini ambacho kinakupatia ile motisha ya kutaka kuzungumza na wasichana wenzako au wanafunzi wenzako katika jamii?
Ya kwanza mimi mwenyewe naelewa hivi, ukitaka kwenda haraka enda we mwenyewe kibinafsi, lakini ukitaka kwenda mbali enda na watu wengi. Kwa hivyo mi mwenyewe nafurahia wasichana wenzangu pia wakipata hilo chanzo la kusoma na kujiendeleza. Unajua mtoto wa kike akiwa na hilo chanzo la kujiendelesha kimasomo, pia taifa letu litakuwa si kiuchumi tu peke yake, bali kiafya na hata mambo mengine pia yatakuwa. Unaona, kwa maana mtoto wa kike huwa anawaza makubwa sana, ajifikiri tu yeye mwenyewe kama mtoto wa kiume, anafikiria jamii nzima na taifa nzima. Sasa kwa vile mimi huwaza hivyo, huwa napendelea kama wasichana wote tunaweza kaa chini tujijue na tujue tunataka kukua nini na tujue vile tunaweza tukafanya tukue hilo kitu ambacho tunataka kukua. Na ndio kwa maana mimi huwa na hiyo motisha ya kuambia wasichana wenzangu ama kuwapasha ni masomo yana umuhimu gani katika maisha yetu kama wasichana.
Kwa hivyo huwa mnafanya vipi? Mnawafikia vipi wasichana wenzenu au wanafunzi wenzenu katika jamii?
Na wakati wa likizo tunao organization yetu ambayo inaitwa Simi Trust. Ni organization ambayo inaleta wanafunzi wa shule tofauti tofauti. Tunakuja pamoja, tunaamua kama ni leo tunaenda sehemu hii, tunapata hata kama ni wanafunzi ama ni marafiki zetu, tunajaribu kuwaelezea, tunajaribu kuwapa motisha, tunawaelezea umuhimu wa kusoma. Naam.
Na mkienda kwao, wakati ambapo mmeketi nao, wanawaambiaje? Ni nini ambacho kinawazuia wao kutaka kuwa shuleni, kutaka kuendelea na masomo? Ni shida gani ambazo wanakumbana nazo?
Wanafunzi haswa wasichana wana matatizo mengi. Ya kwanza, wazazi pia huwa saa zingine wanasemanga wazazi hawaelewi. Ya pili pia karo za shule pia ni tatizo kwa wazazi wao. Jambo lingine pia ambalo hauzi husema wakati mwingine ni ya kwamba shule hakuna jambo la kuwafurahisha. Yaani wanataka chakula bora, na unajua mashule mengine hayazingatii mambo ya chakula. Na pia wanataka, msemeaje, watoto wa kike wanataka pia hela, yani hela za kuamudu wao kama pia wasichana. Na pia wanataka ile motisha kutoka kwa wazazi. Unaona, wazazi wanafikiria tu kupita ndio kila kitu kwa maisha, lakini pia wazazi wanafai kuelewa watoto wao kama wanafunzi. Naam.
Na mnapozungumza wanasema kwamba inakuwa ni rahisi kwenu nyinyi kuzungumza moja kwa moja kuliko kuzungumza na mtu mzima kule nje au mzazi au mwalimu. Yaani wanafungua roho wakati ambapo mko pamoja zaidi ya vile ambavyo wanajieleza wakiwa na watu wengine.
Naam. Hiyo ni kwa sababu wanaelewa pia sisi tunakumbwa na hayo matatizo na wanatufungulia nyoyo zao wakijua ya kwamba sisi ni kama wao na tunawaelewa zaidi kuliko wazazi ambao kazi yao ni kuwagombanisha, wataki kuwasikiza. Sisi wanga tunawapea fursa, wanajieleza, tunawaambia ni nini wanaweza fanya.
Na baada ya kujieleza mnawapatia suluhisho gani? Au baada ya kujieleza wanakuwa kwamba wamepata suluhu ya shida ambazo zinawakumba katika jamii?
Kwa wengine wanga tunawasaidia kwa sababu ni ile attitude yenye wako nayo towards masomo. Tunajaribu kuwaeleza uzuri wa masomo, manufaa kwa maisha yao, muhimu yao sana sana. Na kwa wengine ambao wana tatizo la kifedha, kwa vile tuwezi kuwasaidia, tunayo organization yetu ya Simi Trust, tunawahimiza wasome kwa bidii ili wakipita na wafuzu vizuri wanaweza pata fursa.
Na kuna wale ambao mmefaulu kuwarekebisha na wakajiunga na shule, wakarudi shuleni.
Naam. Nina rafiki yangu kule Mathare ambaye mahali alikuwa anatoka kibinafsi, walikuwa wazazi wake walikuwa wanatengeneza madawa ya kulevya, na pia yeye alikuwa katika hilo changamoto la kutumia hayo madawa. Lakini kwa kuongea naye na kumwelezea kwamba ni yeye, ni fursa yake na ana kipawa cha kusoma na kubadilisha maisha yake na hata ya familia yake, akakuja kujigundua yeye mwenyewe na Akaamua kujibadilisha na sasa hivi alifanya mtihani wake mwaka huu, na nina matumaini ya kwamba mwaka ujao atafanikiwa kwenda shule nzuri.
Naam, na tunamtakia kila la heri na shukran sana kwa kumrekebisha rafiki yako na kuona kwamba anarudi shuleni. Kwa hivyo, na nyakati ambapo mnazungumza na mambo ambayo yanaibuliwa zaidi sana, kile ambacho mnaona kinawaathiri wasichana katika jamii na hivyo kutatiza zile harakati zao za kutaka kuendelea na masomo, kile kikubwa zaidi ambacho mnaona kinawasumbua ni nini?
Tatizo kuu kwa kweli wanga ni ufukara, kwa vile wengine wanakosa pesa, si pesa tu za karo na ila pia yale pesa ya kujikimu kimaisha.
Mm.
Kwa vile tunajua wanahitaji hela za kujikimu, yani ya chakula, manguo na hizo vitu zingine.
Mm. Mm.
Saa pale wanapoona hawana pesa na masomo itachukua muda mrefu kabla wapate fursa ya kupata pesa ile wanataka.
Mm.
Wanaona ni heri tufanye ngono ili tulipwe pesa ya haraka.
Mm.
Hivi naweza kupata chakula chenye nataka, hivi naweza kununua nguo yenye nataka. Na pia uwanga wanaona kwa televisheni jinsi watu wamejirembesha, wao ni warembo, wanajichukulia, wanasema kwa nini mimi nisifanye hivyo? Sawa, wanakuwa na ile tamaa, wanasema elimu hainisaidii, hainipei fursa ya kufanana kama wale, hainipei fursa ya kuwa mrembo kama yule. So wanaona ni heri waende njia ya mkato, yani watafute pesa kwa njia mingine.
Na kama jamii mnaona kwamba tunakosea wapi? Ni nini ambacho tunafanya ambacho kinawafanya wasichana kupotoka na kujihusisha na maovu katika jamii?
Ya kwanza kenye mimi naona kama jamii inafanya kenye jamii inafanya ambayo inapotosha wasichana ni ya kwamba jamii haifunzi hawa wasichana.
Mm.
Unaona sisi wanarika wa siku hizi hasa wasichana, tunapotazama runinga na tunaona hao wanamuziki wanaimba, wamejivaa, wamefanya, yani wanafanya hata tabia mbaya mbaya ambazo hazifai katika runinga, na sisi pia tunawaona na jamii haiturekebishi.
Mm.
Siku hizi, yani nisemeaje, siku hizi ni kama kila mtoto wa kila umri anaelewa kila jambo.
Mm.
Sasa hata jamii haioni haja ya kumrekebisha, tunasahau mwacha mila si mtumwa. Sasa unaona jamii inaona ya kwamba ati tunajua haya mambo, na si ati tunajua, hawaturekebishi, hawatuambii ati hii ni mbaya. Alafu ubaya tena wanatuficha. Unaona wazazi haswa wanaogopa kuongelelea mambo ya ngono, mambo ya kutaka pesa na hayo mambo yote ambao wasichana siku hizi wanajiingiza.
Mm.
Sasa unaona wakituficha mambo kama hayo, sisi tunatazama kwa runinga, tunasikia kwa redio na hata tunaona kwa madada wenzetu. Sasa pia sisi tunapatwa na hiyo tamaa ya kufanya vile pia hao wengine wanafanywa. Sasa unaona, alafu jamii haiturekebishi, jamii inaanza kuongea vibaya. Oh, unaona mtoto wa fulani kafanya hivi, ila hali hawakutuambia. Wanadhani walimu wametuambia kila kitu.
Mm.
Sasa jamii inaachia kazi yote walimu, wanasahau ya kwamba hao ndio walituleta huku.
Mm.
Sasa unaona, sasa jamii ni kama imetutenga na imeacha kazi yake.
Na nimesikia mara nyingi mmetaja kwamba maswala ya ngono hamjaelimishwa, maswala ya afya ya jamii hamjaelimishwa. Mnataka ni nini ambacho mngependa kuona kikifanywa? Kwa sababu ni wakati ambapo tunazungumza kuhusu mimba nyingi miongoni mwa wanafunzi wale ambao wamefanya KCPE, KCSE, na najua huenda mmekutana nao katika jamii. Mngependa nini kifanyike? Kwa sababu ametueleza pale jamii haiturekebishi. Mngependa ni nani awe wa kwanza kuanzisha huu mjadala ambao utawarekebisha wale ambao wanajihusisha na ngono mapema, wale ambao wanapata mimba za mapema na wale ambao wanajihusisha na mambo kama haya? Wewe binafsi ungependa kusikia kutoka kwa nani kwanza?
Naam, naamini ni jukumu la walimu, wazazi na hata serikali.
Mm.
Kwanza ikianzia nyumbani, mama akianza kumwelezea msichana wake, akimwambia mwanangu, nataka ujue hivi, kufanya hivi na hivi itakusaidia.
Mm.
Nataka uwe wa kuenda polepole ili ukifika ukihitimu masomo yako kila kitu kitakuwa shwari.
Mm.
Na mzazi anapomweleza mtoto, mtoto anaanza kudevelop yani ile positive attitude. Akienda shuleni mwalimu pia anamuelezea hivi na hivi.
Mm.
Kwa vile mwalimu hana wakati wote wa kuzungumzia hayo mambo yote, ila mzazi pia anaweza changia.
Anamwelezea mtoto wake hivi na hivi. Na serikali nao pia inaweza kuleta wale mapia counselors wakuje hata kama ni mara mbili kwa mwezi, wanawaelezea jinsi ya kuepushana na haya matatizo.
Mm. Mm. Na mngependa pia kufunzwa darasani, liwe ni somo ambalo mnafunzwa kuhusu ngono na mambo ya familia, mfunzwe darasani. Mngependa kuona hilo likitimizwa, kwamba hili swala liwekwe kwenye mtaala wa elimu?
Kulingana na mimi naona iko sawa.
Mm.
Unajua wakati mwingine pia hatulaumu wazazi. Wazazi pia wana kazi na pia wana majukumu yao, kama pia niseme kama pia watu wakubwa, unajua.
Mm. Mm.
Alafu siku hizi pia kazi imefanya wazazi wamekuwa ile, yani wamekuwa busy sana, hawashughulikii wanao wakati mwingi, yani hawapi wanao muda.
Mm.
Sasa pia mi naona itakuwa mzuri wakileta jambo hili kuhusu ngono katika mtaala, unaona, watuelimishe tujue, kwa sababu wazazi pia wengine wao wanaogopa, unaona.
Mm. Mm. Mm.
Sasa itakuwa vizuri walimu wakituelezea. Alafu pia unaona watoto saa zingine hasa wasichana huogopa kama mzazi ndiye anamwambia kitu jambo kama hili.
Mm. Mm.
Sasa itakuwa vizuri kama ni mwalimu ndiye anamshawishi na anamwambia, unajua ukifanya hivi kwa wakati huu ni mbaya na utakudhuru wewe kama mwanafunzi.
Mm.
Sasa mimi naona iko sawa kama wataleta.
Na ni vizuri sana umetaja hilo jambo. Nyinyi wenyewe mnauliza haya maswali. Unaweza kwenda kwa mamako na umuulize, mam, nieleze kuhusu mambo ya ngono. Unasikia ni rahisi kwako kufanya hivyo, na unaweza kufanya hivyo iwapo unaweza pewa fursa.
Kusema kweli, wakati mwingine huwanga ni ngumu kwa vile unaona aibu, na zingine pia unaona mzazi wako ni mkali kumuuliza hayo maneno, ataonelea vibaya, ataanza kuambia umeanza mambo gani, sijui nini nini, hata maybe hata akuchape.
Mm. Mm. Mm.
Sasa mimi naonelea juu mwalimu pale anapofundisha huwa azingatii mtu mmoja, yaani hakuambii ni wewe, anatumia kijumla, hautahisi ile aibu yenye utasikia ukiwa na mamako. Lakini mimi kibinafsi ninao huo ujasiri wa kwenda kwa mamangu nikamweleze tatizo nililo nalo.
Na huwa unafanya hivyo Mildred?
Mimi binafsi, naam, nina huu ujasiri na wakati mwingi huwa tunazungumza na mamangu.
Naam. Mm.
Na kitu moja ambacho mamangu niambia, mimi mwenyewe mimi ni hekalu la Mungu. Kwa hivyo mimi mwenyewe najifahamu, najua kila kitu kina wakati wake. Na kwa hivyo kwa vile nafahamu hilo na pia ninajijua mimi mwenyewe nina imani ya kwamba nikisoma na nikizingatia yale ambayo ninafunzwa nitafaulu, na muda wa kufanya ngono na kila kitu utakuja baadaye.
Mm-hmm.
Kwa hivyo mimi nina huo ujasiri wa kuambia mzazi wangu, mama, nataka tuzungumzie jambo fulani, na mamangu huwa nigombezi, ananielewa. Kwa hivyo huwa ananiambia, kwa sababu hata akinificha nitajua huku nje. Alafu kwa mabano hizi nyumba zetu za single rooms, hakuna kenye watoto sisi hatuoni. Kama mtoto wa jirani wetu, wakati mwingi huwa anaongelea mambo machafu.
Mm.
Kwa hivyo unaona hakuna kitu yenye watoto hawajui sasa hivi.
Mm.
Utasikia ukizungumzia kila kitu. Jana niliona mama na baba wakifanya hii. Kwa hivyo hakuna jambo ambalo wazazi wanatuficha sisi kama wanarika siku hizi.
Mm.
Naam.
Na kwa wale ambao wanafunzi wenzenu ambao mnazungumza nao kule mitaani ambao tayari washapata mimba, wengine tayari washapata watoto wakiwa bado wachanga, mngependa kuona nini kikifanywa kwa wale wasichana ambao tayari washapata mimba au wale ambao ni wahusika wa hizo mimba?
Ninaamini kila binadamu anapaswa kupewa fursa ya kujibadilisha.
Mm.
Maybe ni venye hakuwa anajua na vile amekuja kujua anapaswa kupewa fursa.
Mm.
Saa serikali ingeonelea, ingewasaidia tu watoto wakishakuwa waweze kuwapa fursa ya kuwarudisha tena shuleni.
Mm.
Na hao wanafunzi ambao wanao hiyo haja ya kurudi shuleni, saa waweke akili yao yote masomoni, wasifikirie mambo mengine.
Mildred, na wewe ungependa kuona nini kikifanywa kwa wanafunzi wenzenu ambao wamepata mimba, wale ambao wamejifungua au wale ambao wamejihusisha na ndoa za mapema? Ungependa kuona nini kikifanyika?
Mimi binafsi kulingana na wale ambao nimeongea nao, kwa maana wameshajua hilo jambo ni mbaya na limewadhuru, wengi wao wanataka kurudi shuleni. Sasa mimi naonelea itakuwa jambo nzuri kama serikali inaweza wapa fursa ya pili tena warudi kusoma baada ya kujifungua, na waachie wazazi watoto, kisha warudi shuleni waweze kupata fursa ya kujiendeleza kimasomo. Alafu sasa waletewe watu wa kuwaongelesha na kuwahimiza wasifikirie ati yao sasa ni wamama, wajione kama wanafunzi na Wawe na moyo wa kujitolea kusoma mara tena.
Naam.
Naam.
Na mmezungumza vizuri sana na wavulia kofia. Nyinyi kweli ni mashujaa na waheshimu, na mawaidha yenu nayadhamini sana, na najua wale ambao wamewatazama wanarika wamewasikia, na labda mmerekebisha wengi, kwa sababu kuna mmoja hapa alikuwa akisema, hujambo, mimi ni Vincent wa Kenyatta, salimia mashujaa, umesalimika.
Naam.
Tatizo langu ni kuwa naogopa masomo mengine, nifanyeje? Amesema asante. Mwingine anasema habari, naitwa Wilkisa Sile, nafurahia mawaidha yenu, ningependa kuwasihi mje huku Rift Valley Nandi, mje muwape mawaidha wanafunzi wa huku. Asante, mimi natoka.